Haleluya. Andika utashinda kwa neno la Mungu. Andika somo ni kushinda kwa neno la Mungu.
Kwa Mungu.
Kushinda kwa neno la Mungu. Utawashinda maadui wako lakini ukiwa na neno la Mungu. Utashinda wabaya wako lakini ukiwa na neno la Mungu.
La Mungu.
Hebu soma Matendo ya Mitume 18:24.
Inasema, basi Myahudi mmoja
Ehe. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo,
jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia,
mzaliwa wa Iskanderia,
mtu wa elimu,
alikuwa ni mtu wa elimu,
akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko.
akafika Efeso, alikuwa hodari katika maandiko. Hebu tuende wote pamoja, sema alikuwa hodari katika maandiko, wote pamoja. Ongeza sauti, sema alikuwa hodari katika maandiko. Hebu tuishie hapo. Alikuwa hodari.
Katika maandiko.
Hivi unajua maana ya hodari? Ni mtu anayejua maandiko. Haleluya.
Amen.
Alikuwa hodari katika maandiko. Hebu twende.
Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana,
Mtu huyu alikuwa amefundishwa njia ya Bwana,
na kwa kuwa roho yake
na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka,
ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha
alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu.
kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu.
Naye alijua Alikuwa anafahamu sehemu moja tu, ubatizo wa Yohana tu.
Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi.
Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi.
Hata Priscilla
Hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao,
na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi.
Wakaenda wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi.
Kwa usahihi zaidi.
Kwa usahihi zaidi.
Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya,
Alikuwa anataka avuke bahari aende mpaka Akaya,
ndugu wakamhimiza,
ndugu wakamuhimiza,
wakamwandikia wale wanafunzi wamkaribishe.
wakamwandikia wale wanafunzi wamkaribishe.
Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini
Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa
kwa neema ya Mungu. Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa mbele ya watu wote.
aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa. Hiyo kabisa kabisa iko mara mbili.
Yes. Mbele ya Wayahudi wote.
Mbele ya watu wote.
Mbele ya watu wote. Akionyesha kwa maneno ya maandiko,
Akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
ya kuwa Yesu ni Kristo.
Mpe Yesu makofi. Akionyesha kwa maandiko. Haleluya. Sasa ukimzungumzia Yesu na ukitaka kuhojiwa na watu Yesu wako unayemwamini, utaweza kumthibitisha mbele za watu wengi, lakini si kwa maneno, lakini ni kwa maandiko. Naongea na watu mahali hapa. Mtu yoyote anayenisikia mahali kokote anakonisikia, ukitaka kumzungumzia Yesu wako katikati ya watu wengi wasiomjua au wale waliosimama kama wapinzani, umenielewa vizuri? Na wanataka kujua ukweli wa huyu Yesu kwamba je, hakuzaliwa na mwanaume, alizaliwa na Mariamu peke yake, kwenye ile eneo peke yake. Ukitaka kuwathibitishia utakwenda eneo ambalo linahusiana na yeye. Yesu hakuzaliwa na mwanaume, alizaliwa na mwanamke peke yake, lakini kwa njia ya maandiko. Naongea na watu mahali hapa. Sasa ukitaka kumweleza Kristo, umweleze vizuri mbele za watu, utamwelezea lakini kwa ufafanuzi wa maandiko. Haleluya. Kwa hiyo Yesu hatambulikani tu kwa kuzungumziwa, anatambulikana kwa ufafanuzi wa nini? Wa maandiko. Sasa huyu ni Myahudi anaitwa Apolo, alikuwa ni mtu wa elimu. Haleluya. Alikuwa ni mtu wa elimu, yaani alikuwa na elimu ya kawaida, elimu hii ya kusomea, elimu hii ya ambao watu wanaenda wanatafuta kazi, elimu ya mafundisho ya darasani. Haleluya. Alikuwa ni mtu wa elimu, yamkini alikuwa ni dokta, sijui. Haleluya. Yamkini alikuwa ni mwanasheria, sijui. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini alikuwa ni mtu wa elimu. Jina la Bwana libarikiwe.
Sasa Biblia inasema ya kwamba roho yake ilikuwa ikimuwaka sana. Alikuwa na matamanio makubwa, haleluya, ya kuihubiri injili ya Yesu Kristo. Na Biblia inasema kwamba alikuwa anajua eneo moja tu, ubatizo wa Yohana. Haleluya. Wakati alipoingia kwenye hekalu, wakati ananena, wakati anazungumza kwa habari za neno la Mungu, wakaona huyu jamaa ana kitu. Haleluya. Huyu jamaa ana kitu. Priscilla na Akila wakamchukua, wakaenda mpaka kwao, wakaenda wakamweleza, wakaenda kumweleza njia sahihi ambayo atamwabudu Mungu na njia sahihi atakayehubiri Injili. Haleluya. Wakamweleza, walipomweleza akaelewa, wakaandika barua. Wakati anataka kuvuka kwenda Akaya, wakaandika barua, wakawaeleza wale watu walioko kule kwamba barua hii mtakapoisoma, mkiisoma hii barua, mpokeeni huyu Apolo, maanake na yeye tayari ameshakwisha kuokoka, amesha kumjua Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Akakutana na wanafunzi ambao walikuwa kwenye upinzani mkubwa. Haleluya. Akakutana na wanafunzi waliokuwa upinzani wakubwa kwa Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanapinga kwa habari ya Kristo, na kuna watu walikwisha kuamini kama wewe leo hii. Haleluya. Walikuwa wanapingwa, wanazuiliwa wasiweze kumfuata Yesu Kristo. Lakini Biblia inasema ya kwamba akakutana na wale Wayahudi, akaanza kuhojiana kwa habari ya maandiko. Biblia inasema ya kwamba wakati anawaeleza, wakati anahojiana nao, akawaeleza ya kwamba, haleluya, Biblia inasema akashindana nao mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ndiyo Kristo. Haleluya. Akashindana nao kwa maandiko, na wao walikuwa na maandiko. Shetani na yeye huwa na maandiko. Shetani na yeye huwa na jumbe zake. Shetani na yeye huwa na upinzani wake. Sasa na wao walikuwa na maandiko yao. Yeye Apolo wakati ameshika Biblia akawaeleza kwa habari ya maandiko, na Biblia inasema ya kwamba akawashinda Wayahudi kabisa kabisa kwa maandiko, akionyesha wazi ya kwamba Yesu ndiyo Kristo. Haleluya, haleluya! Weka makofi. Haleluya! Akionyesha wazi kwamba Yesu ndiyo Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hautashinda adui yako, utashinda adui yako katika neno la Mungu. Utashinda adui yako katika kuyajua maandiko. Maanake hata Yesu alipotoka kule, alipotoka kufunga, alipotoka nyikani, alipofika, haleluya, shetani akataka kumjaribu. Haleluya! Lakini Yesu alimshinda shetani kwa maandiko. Ukiwa na maandiko ndani yako, una nguvu ya Mungu ndani yako. Ukiwa na maandiko ndani yako, una uweza wa Mungu ndani yako. Hakuna pepo atakayekaa, hakuna jini atakayekaa, hakuna uchawi atakayekaa, hakuna wanajimu atakayekaa, kwa sababu kinachotufanya tuwe watu wenye nguvu sio katika kusema nimeokoka. Kinachokufanya tuwe watu wenye nguvu na tuweze kupigana na shetani na tuweze kuyatoa mapepo ni pale ambako tumejaa neno la Mungu. Neno la Mungu ndani yake kuna upako. Neno la Mungu ndani yake kuna uweza. Neno la Mungu ndani yake kuna mbingu. Neno la Mungu ndani yake kuna Yesu yuko humo. Haleluya! Naongea na watu mahali hapa. Wakristo wengi hawana neno la Mungu. Huyu ni Apolo, roho yake ilimuwaka, alitamani awe na Yesu vizuri sawa sawa. Na wewe ulioko mahali hapa kamoni, Mungu akupe roho yako ikawake, ukatamani maandiko, ukatamani kuwa na upako, ukatamani kuwa na nguvu za Mungu, ukatamani kuwa na neno la Mungu. Haleluya!
Niamshie huyo dada kuja kulala hapa. Haleluya. Naongea na mtu mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Nazungumza na mtu mahali hapa. Akawashinda Wayahudi kweli, akionyesha kwa maandiko kwamba Yesu ndio Kristo. Haleluya. Yesu ndio Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na huyo Apolo roho yake ilikuwa ikimwaka. Wakati ananena katika sinagogi, kulikuwepo na Wayahudi wawili ambao wanaitwa Priska na Priscilla. Walikuwa ni watu wenye kujua maandiko. Walipoona roho yake imewaka, wakamchukua, wakampeleka mpaka nyumbani. Wakaenda wakamweleza njia ya Yesu kwa usahihi zaidi. Alipoelewa, wakaandika barua, wakamwandikia waraka, kwa sababu kwa kulikuwa na Wayahudi waliwapinga waongofu wapya, waliwapinga watu waliookoka. Wakaandika barua, wakamwambia mpokeeni. Wale walipoisoma hiyo barua wakampokea, akakaa katikati ya majadiliano. Wakati wanajadiliana, akawashinda Wayahudi, akionyesha kwa maandiko ya kwamba Yesu ndio Kristo. Akawashinda Wayahudi kweli kweli, akionyesha ya kwamba Yesu ndio Kristo. Haleluya! Utashinda kwa ajili ya neno la Mungu. Utashinda kwa uwezo wa neno la Mungu. Utashinda kwa nguvu za neno la Mungu. Nendo kapokee neno la Mungu siku ya leo. Nendo kasome neno la Mungu siku ya leo. Nendo kawe mwombaji siku ya leo. Nendo kamtafute Mungu siku ya leo. Maisha ya siku hizi yanahitaji Mungu, yanahitaji uwezo wa Kristo ndani yako, yanahitaji nguvu ya Mungu ndani yako. Wakati umejaa upako, ndivyo shetani anavyoshindwa. Wakati umejaa upako, ndivyo adui anavyoanguka. Wakati umejaa upako, ndivyo mizimu inavyoanguka. Wakati umejaa upako, ndivyo wachawi wanavyoharibikiwa. Na upako huo hauwezi kuja tu, unakuja kwa neno la Mungu. Ukiwa umejaa upako wa neno la Mungu, hakika wewe ni jasiri kama simba. Wewe ni jasiri kama simba. Wachawi hawatakuchezea, mabaya hayatakuchezea, kwa sababu umefurika neno la Mungu. Karabosaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Wakristo wengi hawana neno la Mungu, na ndani yao hawana mbegu ya kiungu, hawana mbegu ya ufalme wa Mungu. Neno la Mungu ni mbegu ya ufalme wa Mungu. Neno la Mungu ni mbegu ambayo inaenda kuotesha vitu vizuri ndani ya maisha yako. Hata ukiwa kahaba unabadilika, unakuwa mtumishi wa Mungu. Unabadilika kwa sababu gani? Si kwa sababu umesema nimeokoka. Unabadilika kwa sababu ya neno la Mungu lililoingia ndani yako.
Amen.
Linatoa uchafu wote, linatoa uovu wote, linatoa mabaya yote.
Yes. Yes. Yes.
Alafu Mungu anaingia ndani yako. Na neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe.
Amen. Amen.
Akiingia ndani yako unasikia kububujika.
Yes. Amen.
Mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, Bwana, kitu gani huwa kinanitokea kanisani? Nikamwambia nini? Akasema, Bwana, nikiwa kanisani mchungaji akiwa na hubiri nasikia machozi yanatoka, nasikia kutetemeka ndani ya moyo wangu. Akaniambia ni kitu gani? Nikamwambia, sikiliza, moyo wako ni shamba zuri ambayo tayari huo moyo umepokea neno la Mungu.
Amen. Yes.
Ndio maana unasikia nguvu ya Mungu. Ndio maana unasikia bubujiko ndani yako, kwa sababu alikuwa ameufungua moyo wake na lile neno likaingia.
Amen.
Sasa anasikia kusikia nguvu ya kutetemeka, na anasikia upako ukitembea na machozi yakibubujika, sababu aliruhusu neno la Mungu. Haleluya. Weka makofi mazuri, kwa sababu aliruhusu neno la Mungu. Ukiingiza neno la Mungu, umeingiza ufalme wa Mungu ndani yako. Ukiwa huna neno la Mungu, umekufa kiroho. Yeyote ambaye hana neno la Mungu yuko empty. Tatizo likitokea, changamoto ikitokea, anapigwa mweleka. Hana uwezo wa kuhimili. Hana uwezo wa kuhimili vishindo vya adui. Hana uwezo wa kusimama kwa vishindo vya adui. Hata kama hujaolewa, ukiwa umejaa upako na mwili wako waka kwa habari ya zinaa, lakini umejaa upako wa neno la Mungu, kila nguvu ikija ikitaka kukupeleka kwenye mabaya, lakini neno lililoko ndani yako litasimama na kuzuia, litasimama na kupinga, litasema wewe ni masihi wa Bwana, hautakwenda kwenye uzinzi. Si Zitakwenda, utashinda zaidi ya kushinda. Karabosata. Na wengi wanapigwa mweleka kwa sababu gani? Ni watupu. Haleluya. Waimbaji wengi ni watupu. Hata akienda kuimba huko akirudi huko anarudi na kimwana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaenda kuhubiri, ni mwinjilisti. Akifika huko anapoenda kuhubiri, anaenda kuhubiri, alafu ana mwanamke guest. Haleluya. Akienda kuhubiri anaona upako unatembea, anadhani kwamba hakuna tatizo, kumbe kuna tatizo. Nenda ukapokee neno la Mungu wakati wowote. Nenda ukawe msomaji wa Biblia wakati wowote. Utashinda unapoingia. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi mazuri. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nipe kiu ya kusoma neno. Nipe kiu ya kufunga na kuomba. Nipe kiu ya kujitenga kwa habari ya kusoma neno, kwa habari ya maombi. Nipe moyo wa kutamani neno lako kuanzia leo. Nisaidie Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Weka makofi mazuri.